Mtoto mmoja wa miaka 9, nikiwa ndani kwangu nafanya usafi asubuhi asubuhi, nikasikia kishindo kikubwa juu ya bati langu. Natoka nje, watu wameshajaa pale kwangu. Kipindi hicho nilikuwa naishi Eriboru. Kwa wale ambao walifuatilia, na tulikuwa na waandishi wa habari na tulitolewa hivyo vipindi kwenye radio Sunrise Radio. Kwa wale ambao wanakumbuka, ni yule bibi wa nani na mtoto mmoja kutoka Dar es Salaam, Diki. Ilivuma sana hapa Arusha kwa sababu alitua na ungo
Kwenye mwaka gani?
na kisia kisia, maana amemaliza form 4 mwaka huu na kisia kisia, sikumbuki sana lakini na kisia, nafikiri labda kwenye 2012, 13, 14, maana alikuwa na miaka 9, sasa yuko form 4 ndo amemaliza sekondari ya pale Longido. Namtukuza Mungu katika hilo.
Amin.
Tulitolewa na Sunrise Radio na watu wengi waliomba kwamba huyo mtoto asirudishwe Dar es Salaam. Sasa labda tu niwakumbushe kwa wale ambao walifuatilia na wale ambao pia walitupatia na michango yao. Hawakuongea tu, maana yule mwandishi wa habari aliwaomba. Hatukutolewa picha, ila sauti zilitoka na namba zangu za simu alitangaza. Kuna watu walisapoti, walituma pesa, maana wengi walipendekeza yule mtoto mama yake aitwe tu aje na aje abaki pale.
Alikuwa anakaa na bibi yake.
Mtoto alikuwa anakaa na mama yake Dar es Salaam. Alivyokuja kutua na ungo wa kichawi hapo saa 2, watu wengi wamejaa.
Aliyetoa na ungo ni nani?
Ni mtoto.
Mtoto mwenyewe.
Kumbuka sasa hapo ni ule mwito na ukataa. Nang'ang'ana kuwa mchungaji, lakini Mungu ananiambia wewe ni wa watoto. Anakuja kutua na ungo, mtoto ametoka Dar es Salaam, nikiwa ninaishi Eriboru. Yule mtoto baada ya kutua, watu wamejaa pale, mwanamke mmoja alibeba jiwe kumpiga yule mtoto. Sikumtamkia maneno mazuri yule mama, na sijui kwa sasa maisha yake yakoje. Moyo unauma. Huyu mtoto ametua na ungo miaka 9, na kwa nini aje atue hapa kwenye paa la nyumba yangu? Kuna nini? Nilimbeba nikamtupa ndani, nikafunga mlango. Kwa hiyo mwandishi wa habari aliingia ndani na maskari wakaingia ndani kuendelea kumhoji yule mtoto. Watu wanasema Biblia imesema mwanamke mchawi hapaswi kuishi, lazima apigwe na mawe afe. Hata mtoto mchawi vile vile. Oh, ni kweli imesema, lakini Mungu amenipatia kuwa mlinzi kwenye kuta za Yerusalemu kwa ajili ya hawa watoto. Sasa ninaomba, kwa sababu watu wa muhimu wameshafika, tuwaache waendelee na mahojiano. Kwenye yale mahojiano tumefunga mlango, watu wanataka kumshambulia yule mtoto. Tukapiga simu, namba za simu anazikumbuka za mama yake. Halo mama Diki, halo, we nani? Samahani mama, huwezi kunifahamu, ninatoka Arusha. Nikusaidie nini? Mimi ni mama ntilie, nikuletee chakula? Nikamwambia hapana, niko Arusha, nina shida, toa pressure ili tuongee. Hapo watu wa usalama walikuwepo na waandishi wa habari walikuwepo. Samahani, ninaunguza mboga. Nikamwambia tafadhali, una mtoto wa kiume anaitwa Dickson? Akaniambia ndio ninaye. Oh, sawa sawa. Yuko wapi? Yuko shuleni, ameenda shuleni mwanangu, yuko darasa la 3. Nikamwambia sawa, hongera. Unaweza ukaenda shuleni, ukaenda ukamshikilia Diki huko, maana mimi sikujui, nina Diki hapa. Diki mwanangu? Ndio. Akaongea na askari mmoja, samahani dada, mtoto ametua na ungo hapa. Hapana. Yule mama akasema hapana, hapana, mimi nimeokoka. Mwanangu anatua na ungo kivipi? Yuko shuleni. Akakimbia yule mama shuleni. Diki akasema mwambieni amkamate huyo Diki, alafu sisi tunatoka huku mnirudishe Dar es Salaam shuleni. Mkuu wa shule akasema Diki huyo hapa yuko darasani, tena yuko kiti cha mbele, anasoma vizuri, yuko na mwalimu. Wakamtoa huyo Diki, wakamleta ofisini, yakaanza mahojiano.
Mwandishi wa habari akachukua simu akasema, mimi ninatoka Sunrise Radio hapa Arusha, tuko na mtoto. Mkuu wa shule anashangaa. Mtoto akatuambia waambie wamshikilie huyo, sisi tuondoke hapa tuelekee Dar es Salaam. Nikamwambia mshikilieni huyo mtoto, mimi ninakuja na Diki. Dakika chache mkuu wa shule kapiga simu akasema nimeshikilia mtoto, sina mtoto. Diki akacheka sana akasema kule ilibaki kimvuli, mimi Ojindo niko hapa. Leo Mtakatifu ananiambia nilikuambia wewe ni special watoto. Sasa si unaona nani aliye juu ya kizazi cha mwanamke? Wewe umepewa machozi ya kulia lia. Maskari wakaondoka, vyombo vya habari wakatawanyika, yule mtoto akamwacha hapo akiwa na tumboni amemeza shanga 50 za kichawi. Saa hiyo mama yake akafunga safari kutoka kule mpaka Arusha kuja kumuona mtoto. Alikuja na magari ya magazeti, alitembea usiku kucha yule dada. Anakuja kweli akamkuta mtoto tuko naye, na sasa mtoto ameanza kuongea vitu vingi sana. Kuna bibi yake yuko maji ya chai, mama mzaa yule dada. Kwa hiyo kulingana, mimi nakaa na watoto na nilikuwa na watoto wa kiume, wa kike, samahani. Mtoto wa kiume alikuwa yeye peke yake, lakini uwezo aliokuwa nao Dickson, uwezo ulikuwa ni uwezo mkubwa ambao ni kama sijawahi kutanaga na watoto wa changamoto hizo. Yeye alikuwa na uwezo wa kutoa vizazi vya wanawake. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kujibadilisha maumbile yake yakawa makubwa ya kufanana na mkono. Sasa alikuwa na uwezo wa kuniharibia watoto wa kike ambao niko nao pale. Huo uwezo alikuwa nao. Na watoto tulionao walikuwa bado hawajafunguliwa. Wametoka kwenye mazingira magumu ya rohoni, ina maana kwenye ngome za uchawi. Sasa wamempa Yesu maisha, lakini safari ya kufunguliwa ilikuwa ndo imeanza. Hiyo tunaipata wapi? Yesu anawaambia mfungueni sanda Lazaro. Anaamrisha, lakini wakati wa kuokoa, wa kufufua ni wa Yesu mwenyewe. Anamuita Lazaro kwa sauti kubwa, Lazaro, mpaka kaamka Lazaro. Anaamka, anawaambia wanafunzi wake mfungueni sanda. Kwa jambo la kwanza ni kuokoka, jambo la pili ni kumfungua sanda. Sasa watoto aliowakuta Diki walikuwa wameshaokolewa na Bwana Yesu, bado hawajafunguliwa sanda. Ikatulazimu tumtoe Diki kumpeleka maji ya chai. Nikiwa maji ya chai nimeenda kumuona Diki, kumbuka na shanga 50 ziko tumboni, ana uwezo. Na saa hiyo tunamuuliza maswali, anasema mimi nilikuwa napita njia hapa, ni njia, kwa hiyo ninakwenda kwenye lango la kutumbukia kwenda kuzimu. Tumeitwa kwa haraka sana kwa sababu tulikuwa tunakwenda kutawaza watoto, maana yeye tayari alikuwa ni yule prince na fimbo yake alikuwa nayo. Kwa hiyo
Na akasema kwamba amefundishwa na nani sasa vitu vyote hivyo kwa kipindi hicho? Yaani alisema kwamba yani alikuwa anafanya yeye kama yeye ama alikuwa na mwalimu ambaye anamuelekeza hivyo vitu?
alikuwa na mwalimu. Alikuwa na mwalimu,
Ambaye ni ndugu yake.
ni mtu wake wa karibu sana, wacha tumuweke mabano.
Sawa, utanibia siri baadaye.
Alikuwa na mtu wake wa karibu sana, wacha ninyamaze, maana wacha ninyamaze private.
Na anasema alikuwa amefanya kwa muda mrefu sana kazi hii.
Miaka alipozaliwa miaka 2, mwaka wa 3, mwaka wa 4 akaanza hiyo kazi. Kwa hiyo mimi amekuja kutua na ungo akiwa na miaka 5 Dickson. Na pale nyumbani kwao, baada sasa ya kuzoeana nao, waliniita nikaenda Dar es Salaam. Kuna aliniambia tumeshaanza safari sasa za kufungua. Akaniambia kuna boga nimelipanda liko pale, nilipanda boga likakaa siku 3 tu likaota likaanza kuzaa. Kwa majirani wote wanakula lile boga. Nikamuuliza maana yake lile boga ni roho ya mama yangu, nimeifukia pale.
Lakini mama yake ni mzima. Haya. Mwito acha.
Sawa, kwa hiyo akasema kwamba alikuwa anaenda kwenye safari.
Za kwenda sasa kuwatawaza watoto wengine kuwa na cheo. Yeye ni mkubwa na sijui ni vyeo, sikuwahi mimi kubahatika kuwa kwenye hayo makundi. Mwito wangu mimi nilivyookoka tu, na hata kabla ya kumpa Yesu maisha, huduma ya mtoto ilikuwepo. Hivyo nimepewa kipengele kigumu sana cha kusimamia watu wanaotoka kwenye mitandao ya giza, wakati mimi sikuwahi kuwa huko, ila yeye afichuaye vya sirini ananisaidia kufichua na kuwaweka huru.
Amin, amin. Amin, amin.
Nimetoka kumhudumia Dickson, tukamtapisha shanga 4, zingine zikabaki tumboni. Wakati anazitapika ni kweli naziona ni shanga, tunaomba anatapika ni shanga. Nikasema Mungu ninakushukuru sana, shanga 4 zimetoka, zingine bado zimebakia. Usiku umeingia, natakiwa nitoke maji ya chai kurudi Arusha. Dickson aliniambia, mwalimu, buriani. Sikuelewa maana ya buriani. Nikapanda gari kufika pale stendi, panda kwanza pikipiki, kufika pale stendi nikachukua haisi. Kwa wale wenyeji wa Arusha, kutoka maji ya chai kufika pale Leganga, na karibia posta ya Leganga pale wanaita posta ya Usa. Sasa ninamuona yule mtoto yuko mbele yangu Diki. Namwambia dereva, tafadhali nakuomba simamisha gari nishuke. Na wamama wajawazito wamepanda wakiwa na umo uchungu kwenda Tengeru kujifungua. Nikamwambia naomba simamisha gari nishuke. Dereva hakuelewa. Namuona Diki mbele yangu. Sasa zikaanza shida ya gari, shida ya gari, shida ya gari. Hivyo hatimaye ikaenda kuvaa na gari ndogo. Haisi imeshapata ajali, maana mbele yangu namuona Diki. Mguu huu ulipinda, haukuvunjika. Kwa sababu wakati tunapamia ile gari nilisema imeandikwa hapana mfupa kuvunjika. Kwa watu wengi waliumia, walivunjika viuno, walivunjika mataya. Mimi mguu ulipinda, ulipinda kabisa. Kwa hiyo inafika mahali nalazimika kuvunjwa. Mimi nilikataa kuvunjwa. Nikasema imeandikwa hapana mfupa kuvunjika. Nikatibiwa mguu, Mungu akanisaidia, nikawa nimepona. Yule mtoto tuliendelea kuwa naye, mwana wa Mungu.
Alisemaje kuhusiana na ile safari yake? Kwa nini alidondoka pale? Mimi natamani kufahamu kidogo. Kwa nini alidondokea pale kwako pale?
Nilikuwa naimba pambio asubuhi asubuhi saa 2, sitosahau, iko kwenye kichwa changu. Naimba pambio ya kumwabudu Mungu huku nikiwa nafanya usafi. Sasa ile pambio nilikuwa nikimwabudu Mungu, siku hiyo nilikuwa na kiu sana ya kutafuta, yani nilikuwa nafanya usafi haraka haraka ili niende kanisani asubuhi.
Asubuhi.
Kwa nikawa naimba tu pambio ya.
Sawa. Nimeelewa.
Anachodai kwamba alikutana na ule wimbo nilikuwa naimba, kwa sababu nilikuwa naimba wimbo wa kumwabudu Mungu, yani narudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Mathelafi makerubi wanaimba haleluya. Yale maneno, uwepo wa Mungu ulikuwa umetanda pale. Sasa ukamvuta ukamshusha chini na akanata hapo. Sasa watu wengi walivyoshauri kwamba asirudishwe Dar es Salaam, akae kwenye mikono yetu. Leo nimepata neema ya kuja kulizungumzia hili kwenye Promover TV kwamba mtoto aliendelea na shule, mtoto alimaliza darasa la 7, mtoto ameanza form 1 mpaka form 4, mwaka huu amemaliza Dickson. Sasa tumeshamwandaa, anarudi nyumbani kwao akiwa anamtukuza Mungu ya kwamba Mungu amemfungua, Mungu amemponya, yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Japo kuna shida zilizoendelea wakati bado yuko kwenye mtandao hizo miezi 9, Maana walitengeneza kiwanda cha sukari. Mama yake sasa amepofuka macho yule dada, hivyo ana kesi ya sukari hivyo, ila mtoto aliyetuachia sisi, mtoto amefunguliwa, yuko salama kabisa.
Yuko salama kabisa.
Hapo sasa ndo safari ya mwito wa watoto ikaanza. Watu wengi wametusapoti. Pasta, mtumishi wa Mungu, waliitika. Arusha pana mwitiko. Namba zangu za simu zilipotajwa, sikupata njaa juu ya Dickson, sikupata shida ya kumsomesha Dickson, sikupata japo ilitajwa mara moja tu. Kumbuka ni redio, sio kama hivi mtu atakuwa anapita pitia mara kwa mara kwenye namba zangu kwenye YouTube. Ni redio kwenye mara moja na kile kipindi kikaisha. Lakini watu waliitika mpaka tumeanza kuhangaika. Dickson labda akiwa form 2 nafikiri ndio tukaanza kubabaika, lakini kuanzia ile muda mpaka pale tulimuona Mungu na zaidi ya kumuona Mungu, utukufu wa Mungu ulionekana.
Amina.
Tukaendelea kubaki na mwito wa watoto. Tunapokea watoto wa mazingira magumu ya rohoni, sio ya mwilini. Si kwamba labda ya mwilini mtoto hana nguo hana nini. Mazingira magumu ya rohoni. Ndipo Mungu aliponiita akaniambia, idadi glory ya watoto kuzimu ni kubwa. Nani aliye na kuomboleza? Nimeona wewe unaweza kulia na kuomboleza kwenye hii idara. Tukaendelea kuwa nao, si kwamba kitu rahisi, kwa sababu tunaowapata kama huyo Diki tayari mguu ulipinda. Safari ya watoto imeendelea, si kwamba ndio iliishia Diki. Tunapokea watoto mikoani kule na kule. Labda tu niseme kwamba changamoto za watoto ni kubwa, na ndio maana unaweza mchungaji, unaweza ukawa unakaa na mtoto unaona yuko salama. Nina kila sababu ya kusema kabisa kwamba hayuko salama. Watoto wana mambo mengi. Sasa mfano mzuri Diki. Diki anakuwa na hiyo shida, mama yake hajui, haelewi chochote. Yeye aliona tu ndoa yake imevunjika, baba Diki anaishi kwake na yeye anaishi kwake. Akijaribu lile linafeli, linaharibika, linaharibika, linaharibika. Diki anajua kila kitu, amefundishwa. Kwa ili Diki ilikuwa ni sababu mimi sasa Mungu ananiambia nimekuita kwa ajili ya watoto, maombi ya kufunga ili watoto wafunguliwe.
Na mi nadhani hapa na director wangu kuna kitu na kitamani hapa kuhusiana na Diki, pengine kama amemaliza shule sasa hivi, ina maana amekuwa sasa anaweza akajieleza vizuri, pengine labda tunaweza tukapata nafasi tukaweza kusikia ushuhuda wake.
Ndio.
Director huyu nadhani analiunga mkono kule. Mimi nadhani inawezekana, maana pia najua hata watazamaji na wasikilizaji watatamani kusikia kutoka kwa Dickson ilikuwaje mpaka sasa hivi, mambo gani, tukajifunza kitu. Kwa hiyo ikimpendeza Mungu basi na Dickson akikubali na mlezi akikubali, tutasikia ushuhuda wa Dickson pia atueleze mengine ambayo hatuyafahamu, tutajifunza vipi. Nadhani linawezekana hili.
Linawezekana. Yuko Dar es Salaam kwa sasa, anasubiri matokeo, yuko kwenye mapumziko, hana shida tena. Lakini saa zingine akiniangalia ananiambia, mama pole, lakini nilitaka kuvunja ule mguu jamani. Hivyo ananionea huruma, analia pia.
Na wakati umeshamchukua mmekubali kwamba utaishi naye, alikuwa bado anaendelea kufanya yale maswala. Alichukua muda gani kufunguka?
Tulimchukua akiwa darasa la 3, maana alivyotua na ungo Arusha hakuwahi kurudi Dar es Salaam tena mpaka alivyomaliza darasa la 7. Mambo hayo yaliendelea mpaka alipofika darasa la 6 kwenda la 7. Leo atatapika shanga 4, mtakaa kidogo kumbuka mnavomtapisha kule tena anaendelea kuongezewa nguvu. Na sasa alikuwa mbali kidogo na sisi, Maji ya Chai na Arusha pana urefu kidogo, saa zingine unaitwa mikoani kwenda kushughulikia matatizo ya watoto, kwa hiyo labda mwezi mzima haupo nyumbani. Hiyo ilimfanya Dickson aendelee yani kufunguliwa taratibu kwa hatua. Na shida nyingine ya Dickson kilikuwa ni cha ndani, cha mtu wa ndani. Kwa hiyo mking'oa anakuja anaweka, mking'oa anakuja anaweka. Ilituchukua muda mpaka darasa la 7 anamaliza, ndipo tulipomuona Mungu amemfungua kwa moja kwa moja, amekuwa mzima. Aliendelea kufanya vituko, aliendelea. Saa zingine atakuangalia, anapiga darubini, anafanya hivi. Mama, nilikuwa nawapa watoto wangu wa kule kuzimu taarifa kwamba mimi, wewe mama umenizuia. Yaani ni hatarishi mchungaji.
Na uko naye hapo unamuona kabisa.
Uko naye hapo, uko naye hapo, anapiga, anafanya hivi mkono, anapiga hivi. Saa zingine naenda nampiga mkono, Dickson mstaki bwana hivi. Mama, nilikuwa nawapa maagizo, akipiga namna hii anakaa kwa muda. Yeye alikuwa haonyeshi alama zozote. Yeye akifanya hivi hivi mkono, alafu akafanya hivi kwa muda, unamkuta paka amezubaa, paka amezubaa, amezubaa, amezubaa kabisa. Dickson ni nini? Anakuambia ninawapa kuzimu maagizo wafanye nini, maana wewe umenikamata,
Na ni kiongozi.
ni kiongozi. Saa hiyo usifikiri kwamba kuna hela utaipata tena. Mtumishi wa Mungu, nimeanza kuanzia mwanzo nikakwambia huduma ya watoto ni ya machozi. Hapo si kwamba kuna mtu atakuja kukuunga mkono. Ninachosikia ni matusi, ninachosikia ni kashfa, ninachosikia ni dhihaka. Sisikii kuungwa mkono na mtu wa awaye yoyote. Kwa hivyo vitisho vyote niko mimi na Dickson. Saa hiyo niko mimi na Dickson, si Dickson tu. Kuna mmoja naye alikuwa anaitwa Wema. Yeye Wema alikuwa ni malkia, yeye alishakufa. Historia yake kwa wakati mwingine tutapata neema ya kuzungumzia hilo. Saa hiyo huko na mtoto mwingine tena ameletwa saa hiyo hiyo, ameshafanya matukio kule kwao, watu wamemuogopa. Nasema hapana, kuna namba za simu, mtumishi wa Mungu yuko Arusha. Wanatoka paka watoto Sumbawanga wanaletwa, watoto kutoka Mwanza wanaletwa. Sasa huyo Dickson yeye ni wa Dar es Salaam na amekuja kunata kwenye ungo. Lakini kuna hao watoto wengine tukienda kwenye mikutano, mchungaji anakuambia huyu mtoto simuelewi, naomba uende naye, hutamwacha, naenda naye. Ndugu mtangazaji, mtumishi wa Mungu, bila shaka naona hapo, naona nina kovu kubwa na unaona nimekuja hapa na malapa, sipendi. Lakini tarehe 9 ya mwezi huu, mwezi wa 11, sasa tuko mwezi wa 12, si ndio hivyo? Mwezi wa 11 nikiwa niko na watoto, nina furaha nyumbani kwangu na watoto, nina furaha sana. Tulikuwa tumemaliza kufua haraka haraka, tumetoka kwenye huduma Singida, watoto wamenifurahia, tunafua mablanketi ili tuhamie kanisani kwa ajili ya maombi. Tumemaliza, mimi nikaa nakaanga chips. Napenda wanangu sana. Hao ni watoto wa huduma. Sina mtoto ambaye wa kuzaa pale. Wote hao nao waona ni watoto wa huduma. Na wengi wanajuaga ni watoto wangu. Nawapenda sana, maana Yesu anawapenda zaidi kuliko mimi.
Amina.
Na ninasafisha taji langu. Na ninajua kwamba nitavishwa taji lisiloharibika.
Amina.
Nimemaliza kukaanga chipsi. Sasa nikiwa namsemesha mtoto mwingine, tunakunywa soda, tunacheka, tuna furaha sana. Mtoto mmoja akachukua jiko, akachukua flampeni ikiwa imejaa mafuta, akaja kumwagia kwenye mguu. Kaanza kumwagia, anamwagia, eti akili yangu inamtizama mtoto mwingine, tunanyang'anyana soda. Nasikia mafuta wa, nikashtuka, jamani, hayo mafuta. Hii hapa ni mara ya kwanza amemwagia, hapa ni mara ya pili amemwagia, Hapa ni ya tatu, ya nne alimwaga hapa. Sasa anapandisha mafuta hapa. Nikanyanyuka kwa nguvu nikamsukuma na ile flampeni yake. Nilivyomsukuma na ile flampeni akiwa ameshikilia vile vile, mafuta lita 1.5 yote yameisha. Ni ile flampeni tu ndo ya moto, ikadondokea mahali pengine. Yeye hakuungua kabisa. Saa hiyo anadondosha lile flampeni, akachukua maji, mguu akaujaza kwenye ndoo ya maji, mguu wa kwangu.
Mguu wako.
Kwa hiyo alivyoshika namna hii, unaona hizi alama, alishika namna hii, alikuwa anavuta ngozi inashuka, inashuka. Nikamwambia sasa, jamani, mbona unazidi kuniumiza? Kumsukuma mpaka nimalize hizo purukushani nitoke nje kuita watu, ilikuwa ni gharama, sio kitu cha kawaida. Watu wanamuuliza una shida gani? Kwa nini umemwagia mama yenu mafuta? Angalia sasa ulivyoumiza namna hii, ameshachuna na ngozi yote. Akasema si mimi, ila ni bibi. Amesema ni bibi wa, sio wa ndugu, ni bibi wa pale nyumbani kwetu, ni jirani kule. Yeye sasa ni mwenyeji wa Geita. Alishanichukuaga, amenifundishaga tabia mbaya. Watoto wangu uchawi wanaita tabia mbaya. Amenifundisha tabia mbaya. Anakujaga kunichukua usiku, na akinichukua ananipeleka mahali kulisha nyoka, Mungu wa kwetu, yeye anamuita Mungu wa kwetu. Sasa ameniambia tukumwagia mafuta ili mguu kakatwe, alafu hicho kipande kitakachokuwa kimekatwa tuende kuwa tunakorogea mapipa ya nyama za watu, na mimi hapa nitaondoka. Sasa watu kila mmoja kabaki, huyo mtoto ni mgeni, ana muda mfupi tu. Lakini saa hiyo hiyo mtoto akawa analia, anasema niongozeni sala ya toba. Yaani nataka, nimeshatamani kuokoka toka nilivyofika hapa, kwa sababu haya mambo siyahitaji tena. Alikimbia akaenda kwa meneja wa huduma hii, babu, akaenda akamwambia, naomba msinihukumu kwa chochote, si mimi niliyemwagia mafuta mama, ni bibi, na anamtaja na jina, ni fulani amekuja hapa, akaja akanimwagia mafuta, akaja akanisukuma. Saa hiyo kuna watoto wengine wameletwa kama juzi, wako wawili. Kumbe wale watoto wameungana na yule bibi kwenye ulimwengu wa roho, wote wamekuja kucheza huu mchezo. Waliharibu kabisa. Imekuwa kwangu ni mateso, mguu na niuma. Lakini yule mtoto Happiness amempa Yesu maisha, na tumefanya naye maombi na ametapika mafurushi ya damu 4. Tuko naye mpaka sasa. Ila wale watoto wengine ambao walikuwa wameletwa kama mtu na dada yake, na wao wameshiriki kwa jambo hili, wao walitoroka. Tupokee ugeni kesho yake, siku ya nyuma yake, wao walitoroka. Walisema wanaokuja wana moto.
Sisi.
Ndio. Kwa hiyo
Happiness ndio alipika mandazi.
Happiness ndiye
Lakini ni matamu yale mandazi. Na chakula kingine wako vizuri.
ndio. Happiness amepika yale mandazi. Aha, Happiness alipika na kitu gani? Kitu gani? Director ulikifurahia sana. Kitu gani?
Bwana PK, umesahau tulikula nini vitu vizuri pale? Chapati na mtoli vile vitu.
Wewe mandazi.
Supu na ile supu ya nini ile?
Ya babia.
Supu ya bamia na nyanya chungu.
Yeah.
Tuliila Arusha kwa mara ya kwanza.
Chiba kwa wanandoa.
Ilipendeza. Ndio.
Kwa hiyo Happiness amekubali kumpa Yesu maisha, na Happiness ametoa vitendea kazi vyake vyote. Na tuna safari ya kwenda nyumbani kwao. Christmas tutakuwa kule. Kule ndiko kwenye lile kanisa ambalo nilikuwa nimetoa sadaka kwenye ile milioni 15.
Oh, sawa sawa.
Na akasema Happiness kwamba kule na wao wamechimbia kopo kwamba washirika wakimbie. Wamechukua nywele za mchungaji, praise and worship na mafundi, na lile jengo lisiishe. Ule bibi amechimba pale shimo, ametumbukiza hapo. Sasa ninaenda kulifukua lile bobo kwa jina la Yesu.
Amen, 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 amen.
Lakini wale watoto ambao walikataa kumpa Yesu maisha, wao wamekimbia.
Amekimbia.
Ninamtukuza Mungu sana. Kidonda ni kikubwa, lakini sasa ninaendelea vizuri. Kubwa zaidi ya yote, Happiness amempa Yesu maisha na ametoa uchawi wote na ametapika vitu vyote, maagano yote ambayo alikuwa nayo tumboni, na tunaendelea kumtukuza Mungu katika hilo.
Amina, amina, amina. Amina, amina.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo.
Kabisa, kabisa.
Moyo wangu kwa sasa unasikia furaha unapomuona mtoto anatoka kwenye mtandao wa giza anakuja kwenye mtandao wa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Amen, amen, amen.
Safari yangu imeendelea. Diki mwanangu nampenda. Diki mwanangu, ninapenda sana kuzungumza ushuhuda wa Diki kwa sababu miaka 9 anakula vizazi vya wanawake na amepata neema ya kuja kuangukia nyumbani kwangu. Huyo ni Diki. Wako watoto wengi wenye hizo changamoto.